Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Mpendwa mtazamaji wangu wa Sana TV, kituo kizuri kabisa kinachoangaza duniani kote, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kukinawirisha ili kiweze kutoa ujumbe kwa watu wote duniani. Tupo ndani ya kipindi chenye utambulisho usemao hadha bayanu linnas, huo ni ubainifu kwa watu. Ndio kipindi ambacho ninaishi nacho mimi na jina lake ni hilo, huo ni ubainifu kwa watu. Leo tunabainisha nini? Tupo ndani ya topic isemayo utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyoutazama wanataaluma wa Mashariki ya Kati, wanataaluma wa Mashariki ya Kati, Orientalists. Tumemuona Mr. Washington Irving katika kitabu chake The Life of Muhammad, maisha ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayatu Muhammad, namna gani alivyokuwa yeye si Muislamu, lakini akaeleza uhalisia kwamba huyu ni mtume wa kweli, si mtume wa uongo. Mitume feki yote hawafanyi maamuzi ambayo kayafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hilo ni jambo ambalo kama sisi Waislamu Mungu anatutaka tuseme alhamdulillah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani ambaye ameumba mbingu na ardhi, pamoja na kwamba wanaendelea kuabudia masanamu, hawamtambui Mungu, lakini jibu wanalotoa wanasema Mungu ndiye aliyeumba. Kwa jibu hilo, qulil hamdulillah, sema namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa baada ya kumuona Washington Irving, tunaishi hivi sasa na mustashriq au orientalist anayejulikana kwa Thomas Carlyle, na huyu alizaliwa 1795 na alifariki 1881 katika nchi ya Scotland. Na huyu wa muarikhun wa filosofi Scotland, ni mwandishi na mwanafalsafa Scotland, min awaili almufakkirin algharbiyin alahrar alladhina ansafu nabiy alislam Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni miongoni mwa wale mathinka wanafikra wa mwanzoni kabisa wa Europe ambao walikuwa ni huru, wanasema kile ambacho tafiti imegota, hata kama kinamuumiza yeye, hata kama kinaiumiza nchi yake, lakini muda wa kuwa tafiti nasema huu ndo uhalisia, anasema. Kwa hiyo alifika mahala akampekua mtume, akaona sina neno lingine la kusema isipokuwa kumuelezea Muhammad kwa uhalisia wake. Thomas Carlyle katika kitabu chake Al-Abtal wa Ibadatul Batal, kile kitabu alichokuwa anazungumzia washindi, namna gani washindi walivyokuwa wakiabudiwa. Yani baadhi ya watu walifika mahala kwa ujinga tu waliamua kuwaabudu wale watu ambao walivuka zile sifa za kibinadamu. Sasa huyu alifika mahala akasema, lakini hilo alikupatikana kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad hakuwahi kuabudiwa hata siku moja, alibakia katika hali yake ya utume, ameelekeza yeye na sisi sote Waislamu tulikuwa tunamwabudu au tunaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Thomas Carlyle katika kitabu chake, laqad asbaha min akbari al-ar, hakika imekuwa ni aibu kubwa. Laqad asbaha min akbari al-ar, hakika imekuwa ni aibu kubwa, ala ayi fardin mutadayyin, kwa mtu yoyote yule ambaye mwenye kushikamana na misingi ya dini, min abnai hadha al-asri, katika kizazi cha zama hizi, cha zama hizo za 1797 1881 ndo kalamu yake inaandika. Sasa nawaeleza watu wa kizazi hicho ni aibu kubwa kwa mtu wa kizazi hicho aliyeshikamana na dini, an yasgha ila ma yudhannu min anna dina alislami kadhibun. Ni aibu kubwa kwa mtu ambaye yupo katika kizazi cha wakati huu kusema, kutamka au kudhani kwamba dini ya Uislamu ni dini ya uongo. Maneno ya Thomas Carlyle, akadhania kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya uongo. Wa anna Muhammad, na hakika Muhammad khadda'un muzawir, wa anna Muhammadan khadda'un muzawir, kwamba Muhammad ni mtu ambaye mwenye hadaa, na ni muongo mzushi. Anasema wa ana lana, wa ana lana, maneno ya Thomas Carlyle, ghairu muslim, si muislamu huyu mtu. Wa ana lana, umefika wakati kwetu sisi, anuhariba, kuyapiga vita, ma yushau, yale yanayoenezwa yanayosambazwa, min hadhihi alaqwali as-sakhifatu almukhjila, katika haya maneno ya ovyo. Umefika wakati hivi sasa tuyapige vita yale maneno yanayoenezwa duniani ambayo ni maneno ya hovyo kumhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa maneno hayo ni kusema kwamba Muhammad amekuja na dini ambayo amewaingiza watu kwa upanga, Uislamu ni dini iliyosambaa kwa upanga. Ndio maneno ambayo anataka kuyapiga vita, kwamba Uislamu si dini ambayo imeenea kwa upanga. Anasema fa inna risalata allati addaha, hakika message ambayo ameitekeleza Muhammad. Fa inna risalata allati addaha, hakika message ambayo amekuja nayo Muhammad, ma zalat israj almunir, haijaacha kuwa ndiyo taa inayoangaza duniani kote. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Thomas Carlyle anasema fa inna risalata allati addaha ma zalat israj almunir, message, ujumbe ambao wamekuja nayo nao ni Quran, haujaacha kuwa ujumbe huo kwamba umeexpire, umekwisha thamani yake, bado ni mwangaza unaonawiri, unaoangaza duniani kote. Mada 12 qarnan, kwa kipindi cha karne 12. Matokea anasema maneno haya kwamba tokea message ya mtume ibakie duniani zaidi ya karne 12, linahwi miatai milioni minan nasi amthalina, imewafikia watu zaidi ya milioni 200 mfano wetu, kwamba message ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imewafikia watu zaidi ya milioni 200 mfano wetu, na inaendelea kuangazia watu wa aina mbalimbali risala, message aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa kunukuu maneno ya Thomas Carlyle. Haya maneno ni maneno mazito sana, ambapo Muislamu licha ya kusema tu alhamdulillah kwamba hii haki ameishuhudia mtu ambaye si katika Waislamu, kuelezea thamani ya mtume, uzito wa mtume. Leo anapotokea Muislamu ambaye anajinasibu kwamba yeye amejipamba na sifa za mtume, lakini linapotajwa jina la Muhammad, hata ule mdomo wake kunyanyuka kusema Allahumma salli ala Muhammad anaona ni dhambi. Anajihesabu kama vile ati atakuwa na yeye anafanya jambo ambalo la uzushi. Kumbe ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumuona mtu ambaye leo amejipamba na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapendi utaji wa Mtume uvuke eneo lake, utaji wa Mtume usikike, utaji wa Mtume utajwe kila sekunde. Hapendi vikao vya kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Thomas Carlyle si Muislam, anafika mahala anasema kwamba ana lana an nuhariba ma yusha'u fil alami min aqwali as-sakhifa al-mu'jila. Umefika mahala kwamba tuyapige vita yale maneno yote ambayo yaliyoenea duniani, maneno ya pumbao, maneno ya ovyo, mukhjila, ambayo hayafai kabisa kunasibishwa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na anasema kwamba message ambayo amekuja nayo Muhammad ni message ambayo inaendelea kuangaza duniani kote zaidi ya karne 12, na kwa zaidi ya watu milioni 200 wanaifuata message hiyo. Sikwambii hivi sasa hali ikoje duniani kote. Kwa hiyo utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa sana na umeelezwa na wasiokuwa Waislamu, wameshuhudia hilo, na miongoni mwao wengi wapo ambao baada ya kushuhudia utukufu wa Mtume wakasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maana yake wameingia katika dini ya Uislamu. Huu ndio ukweli na ndio ubainifu kwa watu. Hadha bayanu linnas, kipindi chako cha huo ni ubainifu kwa watu, unakubainishia adhamatu Muhammad, Kama yaraha almustashriqun, utukufu wa mtume kama wanavyo utazama wanataaluma wa Mashariki ya Kati. Mola wetu mtukufu, tunakuomba utuoneshe haki tuitambue kuwa ni haki na tuifate, na tuoneshe batil na tuitambue kuwa ni batil na tuiepuke. Tunakuomba Mola wetu mtukufu uendelee kuibariki nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni nchi ya amani na yenye utulivu. Aqulu qawli hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.